Haya, mwezi tunamkuta hapo.
Okay, thank you very much. Speaking with you here is Critical Mass Nakuru. So Critical Mass is a cycling event which we come together once a month. We cycle for a purpose. We cycle for cyclists to have safer paths in the highways and the roads. We will bring the community together by letting people know that they can also use the bicycle for other purposes, but not just putting it in the house or something like that. Otherwise, we are always many, we are always more than 150, but we decided today to come for an event where we were cycling on the issue against drugs, and we have enjoyed our day. We have taken time to mobilize our groups here. We have cycled around. So our main aim is to ensure that we create an awareness where cyclists can also be respected in the community. They can be seen as other road users. So usikuwe na baiskeli kwa nyumba unasikia kutumia lakini unaogopa kutoka nje kuwa utakanyagwa na gari ama utafanyiwa nini. Hapana. Familia ndio hii iko hapa, unaweza kuja una cycle na hawa. Thank you so much. Ningependa kuinvite watu wawili watatu, tuko na also some ladies wenye tuna cycle na hawa. So ukiwa lady usiogope kuwa this is only for a men event. This tuna cycle all gender. Ningependa kuinvite my sister Miss Jani akuja tuongeleshe kidogo. Miss Jani, karibu.
Hey, my name is Jenny. Na as you can see, I'm fit because of cycling. Na I would love to invite all ladies out there. If you are ready somewhere, na uko na bike or you have passion for cycling, usikuwe na uoga, just come around, we cycle together. Wenye tunajua rules za barabara tutakuprotect kabla pia wewe ujue one two za barabara. Yeah, thank you so much. Thank you so much for everyone who came through. Yeah.
Good.
Hi guys, naitwa Karis. Karis, I'm a cyclist in Nakuru town. Courtesy of today's plans. Leo tumeshinda tukifanya kitu ya muhimu sana kama wafinyi. Leo tumekuwa tukiambia watu you can do without drugs. Like you don't have to abuse the drugs. Yes, that was our message. Ukiona hao wafinyi hapa, kuna kitu wamesema like you can do this for a purpose. Uko na bike hapo, wewe kazi yako tu ni kuisalimia asubuhi, unaiwacha hapo. Chukua hiyo bike, tokelezea. Hapa Nakuru tuko na group ya cyclist. We have so many clubs za cycling, but we also come together as a critical mass. There is an event tunaita Critical Mass. So through the leadership ya Critical Mass, of course leo tulikuwa tuna join hands na kanisa yetu ya Shabab PCA tukiongozwa na wanaume wanaitwa PCMF. Today in this neighborhood, we brought here a PMCC, that is a rehab center, whereby tutakuwa tunasaidiana na wale wase wetu pia hizi drugs zimewasumbua sana. But we are saying hii cycling si for just for men. We chukua tu bike yako, it will gain you good health, utakuwa una ride for a purpose, uta make new friends, you'll make a good community all of us. Chukua bike, tokelezea, utatujoin hapa Nakuru. Ukitaka kutujoin hapa Nakuru, tunapiga ride kidogo tu hapa. Kuna siku tumetoka tu hapa mpaka Nanyuki, tukasikia hako ni karide kadogo. We are planning to go to Mombasa, at least tusikie vile hiyo route iko. Karibuni si nyote. Wagwan? Wagwan.
Siku gani kwa Mombasa?
Captain wa Mombasa hajatoa critically the dates, lakini uko tu hapo azu, we are going to get communication very very soon. Thank you so much.
Kuna mwingine?
Kuna mwingine anataka kuongea?
Critical Mass, na mimi pia nafanya hand cycling. So saa zile tunaenda route zetu, mimi pia nachangamka na bike yangu. So ningeomba kama uko physically fit na uko na bike mtaani, usiache bike mtaani. Wewe jiunge na Critical Mass, alafu tunafanya mazoezi. Especially kwa vijana. Ndio vijana wako na mabike. Kuja na Black Mamba, bike ni bike. Critical Mass sisi hatubagui bike. So ukikuja hata na Black Mamba, tunaenda route, hata unasikia vizuri. Siku hizi kumekuwa na magonjwa mingi sana, especially kwa wale watu wana ningeomba tu at least bike sasa ndio kila kitu. Unaona bei ya mafuta imepanda, sasa hata kuendesha gari ni noma. So sasa tunasema watu wa cycling waende cycling. Hata ukienda job enda tu na bike. Unaona? Sasa hii mambo na haina carbon emission ama nini, bike tu ni poa.
Unavaa suti yako, alafu unaendesha bike yako, unaingia pale job. Ukitoka job unachukua bike yako unaenda mtaani. Unaona? Mambo na jam inapungua. So kama uko na bike mtaani, wewe jiunge na sisi, alafu tufanye mazoezi. Poa.
Okay. Aha, tuseme msee anataka kuwa join. Mko na ofisi mahali?
Yes, tu kuna ofisi lakini ofisi yetu ni mobile. Inamaanisha sisi ni watu wa kutembea tembea kila mahali. Sasa siwezi kukuambia ofisi yetu iko specifically wapi, but penye tu uko, wewe uko na baiskeli yako, uko na helmet yako, wewe jua wewe ni mmoja wetu. Kitu tuna miss ni kumeet penye tuna meet kila siku, of which ni Masai Market opposite Posta.
Kila siku?
Every Sunday.
Every Sunday.
Every Sunday.
Masai Market.
And the Critical Mass event, juu we have different cycling groups in Nakuru. Kuna wenye cycle Saturday, kuna wa Sunday. But sasa sisi specifically every Sunday we do have a meeting, we cycle. For the Critical Mass ones ina happen once a month. Hiyo tu Sunday ya mwisho ya mwezi, the last Sunday of the month, tunakutana pale Masai Market from saa 3, tunaungana, tuna cycle, tunaambia watu wa barabara pia sisi pia mtujue tunafaa kutumia barabara. Kuna msee ako kwa nyumba ameogopa barabara, kutoa bike juu kuogopa, lakini we are here to show you guys that we also are road users, mtu respect barabara. Yes.
Okay, number. Somebody anaweza watch a communicate na nyinyi.
Okay. Well, you can WhatsApp the number below. The number 0719 688 937. Hiyo namba iko online throughout. Anytime you text utapata mtu hapo ndani ata reply. We also have a Facebook page. Just go and search Critical Mass Nakuru. You search the page, like the page, tunawekanga updates hapo kila siku. Also we have we call it what, tuko na WhatsApp group. So moment umetext hiyo namba iko hapo, umeniambia you want to cycle with us, we will add you to the group. Utakuwa unaona group updates. In case kama kuna ride unafaa kwenda, utakuwa unapata hapo. Any information what na share hapo. Yes.
Okay, thank you.